Karibu The Bridge Learning Hub, elimu bila mipaka. Karibu kwenye mapinduzi ya elimu nchini Tanzania. Huu ni mwendelezo wa kuangalia namna ambavyo teknolojia yetu inakwenda kuwa msaada mkubwa sana kwa wanafunzi wenyewe ambao ndo walengwa wakuu, lakini na kwa wazazi ambao ndio wanawawezesha wanafunzi kuweza kusoma na kufikia malengo yao. Kwa hiyo leo hapa hebu tuwajaribu kuangalia kwamba wanafunzi wanasoma katika shule mbalimbali, lakini bado wanalipia masomo ya ziada, yani tuition, aidha kwa kumuita mwalimu nyumbani aje kuwafundishia nyumbani, au kwa wao kwenda katika vile vituo vinavyotolewa mafunzo hayo kutoka kwa walimu mbalimbali. Je, ni sababu gani ambazo zinapelekea wanafunzi na wazazi kuweza kulipia masomo hayo ya ziada? Kipi haswa kinachopelekea kwamba mwanafunzi baada ya masomo ya darasani shule basi aweze kupata huyo private teacher tutor kwa ajili ya kumfanyia mafunzo? Katika utafiti ambao tumeufanya, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi, ziko sababu nyingi sana, lakini hapa tumejaribu kukusanya sababu kuu ambazo zinapelekea wanafunzi kuweza kusoma masomo ya ziada na wazazi kuweza kuyagharamia. Miongoni mwa sababu hizo ni tunasema kwamba kuongeza kitu cha ziada. Kuongeza kitu cha ziada. Tukiangalia katika hizi shule zetu, hususan hizi shule za umma, utakuta kwamba shuleni namna ambavyo tunafundishwa inakuwa ni basic sana. Mwalimu anafundisha ili mradi amekamilisha ratiba. Kwa hiyo inakuwa inaacha mapengo kwa mwanafunzi. Kwa hiyo anaona ili kuweza kujazia yale mapengo basi aende kwenda kusoma tuition. Lakini pia tunasema kwamba shuleni namna ambavyo walimu wanavyofundisha ndio kama nilivyosema mwanzo kwamba wanafundisha kwa uchache, sio hawaingii ile deep sana, kutokana na mambo kadhaa ambayo tutakuja kuyaona huko mbele. Lakini sababu nyingine kwamba katika hizi shule zetu hizi nyingi za government utakuta kwamba shule ina walimu wachache. Kwa kuwa kuna walimu wachache, maanake ni kwamba utakuta wale walimu wanaelemewa pia na majukumu, watoke kufundisha darasa hili kwenda darasa lile, darasa lile, darasa lile. Kwa utakuta kwamba kule kuelemewa basi kuna wasababisha kwamba wanavyoingia darasani washindwe kufundisha kwa kina. Kwa hiyo uchache wa walimu pia inapelekea wanafunzi kuweza kutaka kusoma masomo ya ziada. Lakini kingine, katika utafiti unaonyesha kwamba walimu hawaeleweki shuleni. Miongoni mwa sababu ambazo tumezipata kwamba bwana mwalimu, wanafunzi anakwenda kusoma tuition kwa sababu mwalimu wa somo fulani yeye hamuelewi. Hamuelewi kwa maana ya kwamba utakuta labda ni mkali, Kwa mwanafunzi anakuwa anajengewa uoga, badala ya kuwa bwana sijaelewa aulize swali, basi anakuwa muoga. Kwa hiyo anaamua kwenda kusoma masomo ya ziada, yani tuition, ambapo katika tuition utakuta kwamba walimu wanakuwa ni friendly sana. Tuangalie sababu nyingine, utakuta kwamba darasani tupo wengi, watu wengine wanasema na darasani tupo wengi sana. Kwa inavyokuwa ile watu wengi, wengine hawawezi kuinteract, wengine wana aibu, wengine wana ule uoga. Kuna ile fear of public speaking, mtu hata kuuliza swali anashindwa. Lakini pia kutokana na wingi pia hata kusikiliza vizuri inakuwa ni tabu, hiyo nafasi ya kuuliza maswali inakosekana. Kwa hiyo jambo hilo inamfanya yule mwanafunzi aweze kuopt kutafuta mwalimu wa ziada kumfundisha masomo yale ambayo darasani yanashindikana. Lakini katika sehemu hiyo utakuta kwamba kwa tuition kuna wanafunzi wachache. Unavyokuwa wachache, maanake ni kwamba mwalimu anaweza kudeal na mwanafunzi mmoja mmoja, unaweza ukapata nafasi ya kujazilizia kile ambacho kimekosekana shuleni. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo inawapelekea wanafunzi waingie masomo haya ya tuition. Utakuta kwamba tuition wanafunzi wanakuwa wako huru zaidi. Ule uhuru, ana freedom ya kuuliza, kuinteract na mwalimu, kutaniana, ili mradi kutengeneza yale mazingira rafiki kwa ajili ya kusoma na kujifunza kwa ujumla, tofauti na shule. Kama tulivyosema, utakuta mwalimu mkali kidogo tu, fimbo, umepewa adhabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huku tuition anakuwa yuko huru zaidi, kwa mwanafunzi anaona ili aweze kujazilizia kile alichokikosa shuleni, bora ajiunge na tuition. Sababu nyingine ambayo tumeiona ni kwamba ukaribu wa mwalimu Na wanafunzi wa tuition. Unampelekea kwamba mwanafunzi aweze kwenda tuition. Shule kama tulivyoona za government, wanafunzi ni wengi. Utakuta kama mwanafunzi darasa lina wanafunzi 150, mwalimu yuko mmoja. Hiyo ni ngumu sana mwalimu kujenga urafiki kwa sababu huo muda hakuna, na atajenga urafiki na wanafunzi wangapi? Kwa sababu anashindwa kudili na mwanafunzi mmoja mmoja. Lakini huku tuition kwa upande wa pili tupo wachache, na kuna ile dhana ya kwamba bwana huyu nimemlipia, nimemlipa, pia inatengeneza huo urafiki kwa sababu inakuwa ni kama vile ni biashara fulani ambayo ipo. Kwa hiyo yule mtoa huduma lazima atoe katika namna ambayo kumridhisha yule mwanafunzi, kwa sababu kama anakuwa hamridhishi, basi yule mwanafunzi anaweza akaenda sehemu nyingine kuweza kupata hiyo huduma. Kwa utakuta huku wanafunzi wanatengeneza huo ukaribu tofauti na shule ambapo mara nyingi sana unakuwa ni ukali tu na vitu kama hivyo. Tunaona sababu nyingine ambayo inapelekea wanafunzi kuingia katika tuition ni kwamba tuition anasema anafundishwa vitu vya ziada. Utakuta kama mwalimu anajitoa sana tuition kutoa vitu vya ziada, kumjenga yule mwanafunzi, kwa sababu yeye pale ana vitu kadhaa ambavyo anavitengeneza. Kwanza anamtengeneza yule mwanafunzi, kufaulu kwa yule mwanafunzi ndipo yeye jina lake kuzidi kukua na kuweza kufanya biashara. Kwa utakuta anatoa vitu extra, vitu current updated kwa ajili ya kufanya wale wanafunzi waweze kuwa ni mifano bora ya kuvuta wanafunzi wengine na kujijengea wao jina na kufanya biashara yao iweze kwenda. Kwa hiyo sababu hii ya vitu vya ziada ambavyo vinakosekana shuleni ndivyo vinawafanya wanafunzi waweze kujiunga na masomo ya ziada. Lakini wanasema pia walimu wa tuition wanajitoa zaidi. Hii nyingine ambayo tumeipata, wanajitoa zaidi. Kwa nini wanajitoa? Ni kama hivyo kwamba unavyojitoa unajitengenezea jina. Biashara ni matangazo. Kwa hiyo unavyojitoa zaidi, muda wa ziada, umetoa maelezo haya na yale kwa kina, kitu hichi kinakosekana shuleni na kinakosekana wakati mwingine kwa makusudi au kutokana na mazingira, kwamba mshakuwa mpo wengi darasani, mwalimu hawezi kujitoa, na huyo mwalimu pia yuko overwhelmed, ana madarasa, atafundisha darasa leo na mengine 10 anamsubiri kwa siku moja. Kwa utakuta kwamba hali hiyo inawapelekea wengine kushindwa kutoa hivyo vitu vya ziada. Lakini wanafunzi wengine wametuambia kwamba kwa nini wanasoma tuition? Kwa sababu wanaona shuleni spidi ya kufundishwa ni ndogo, spidi ni ndogo. Kwa hiyo anaona kama bana hadi mwaka unaisha inawezekana tukawa hatujamaliza syllabus. Kuna vitu vingi tutakuwa tumebaki navyo. Kuna wengine amemaliza form 1, ameingia form 2, bado kuna topic za form 1 hawajamaliza. Kwa hiyo mtu akitizama jambo hilo anaona hata inabidi hivi ambavyo vinakosekana shuleni nivipate katika tuition. Kwa hiyo utakuta kwamba sababu hizi, hii spidi kuwa ndogo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea wanafunzi pamoja na wazazi kuingia gharama za ziada kulipia tuition. Nyinyi ni mashahidi, wote tumepitia shule, mnaweza mkaona na sababu nyingine nyingi, lakini sisi tumeona kwa haraka haraka na kwa utafiti ambao tumeufanya, hizi ndizo sababu kuu ambazo zinawapelekea wanafunzi kuingia tuition. Wengine wanavyofika mwaka wa mwisho, labda yuko kidato cha ile miaka ya mitihani, kidato cha pili, kidato cha nne, kidato cha sita, utakuta kama wanahitaji sasa kuconcentrate zaidi, kupata ile personalized attention ambayo haipatikani shuleni, yani kufundishwa mwanafunzi binafsi, yani kuweza kudeal na mwanafunzi kwa ubinafsi na upekee wake. Kuna mwingine ni fast learner, mwingine ni slow learner, mwingine anajifundisha kwa kuuliza maswali mengi sana, mwingine anataka mifano mingi sana, vitu ambavyo shuleni haswa hizi shule zetu za umma, hizi shule za serikali vinakosekana. Kwa wanaenda kuvipata katika shule za private, amina katika walimu wa private tutors ama walimu wa tuition. Kwa hiyo katika sababu hizi ndivyo utakuta kwamba wanafunzi wanaingia katika kusoma tuition. Tuition inamsaidia mwanafunzi kwanza kumjengea kujiamini kwa kuona kwamba anapata kile ambacho anakikosa shuleni, lakini kumjengea uelewa mpana wa masomo hayo, lakini kumfanya apende hayo masomo yenyewe kutokana na aina ya ufundishwaji. Na hadi unaona mwanafunzi anakwenda tuition, maanake huwa kuna kitu ndani yake, au mzazi anamtaka mtoto wake aende tuition, maanake kwamba tayari kuna picha hapo anaitaka, anataka kumtengeneza mtoto afaulu, aweze kusucceed katika maisha yake. Kwa hiyo tuition inawasaidia wanafunzi na wanafunzi wanaingia katika tuition kutokana na sababu hizo. Hebu katika segment inayokuja tuangalie sasa aina za tuition Ambazo wanafunzi wanasoma pamoja na gharama, alafu tutakuja kuangalia teknolojia yetu ya The Bridge Learning Hub inayoongozwa na HASMAN AI inakwenda kutoa msaada gani kwa mwanafunzi ambaye kimsingi amekosa vitu vingi sana kutoka shuleni kutokana na mazingira. Stay tuned.